Kwa jina naitwa Jina Alhamisi, nimezaliwa mwaka 1980, nakaa Mkokotoni. Maradhi haya nimepata mwaka 1998. Toka kupata maradhi haya ndo naendelea nao mpaka sasa hivi 2022. Huu ni mwaka wa 24 toka kupata maradhi haya. Huu ni mwaka wa 24 na diabetic 1. Natumia miko, sindano na mazoezi. Mimi mpaka sasa hivi yani nimekaa kwa kudura ya Mungu tu, sijakata tamaa. Mpaka leo naendelea na shughuli zangu kwa kufuata miko na mazoezi na dawa sindano ndo nayoitumia mpaka sasa hivi toka nilikoanza. Ukipata maradhi ya sukari usikate tamaa, lakini isipokuwa ufate taratibu za madokta, wala hofi wala usijitie hofu. Ni maradhi ya kawaida, Mwenyezi Mungu alivyokuandikia. Kwa hivyo unaishi kwa kudura ya Allah, sio unaishi kwa kumtegemea mtu. Maradhi haya yameenea tena mengi, kila sehemu na kila mtu. Maana unakwenda kwenye nyumba unakuta watu watano na maradhi ya sukari. Sasa husema maradhi yanarukia, lakini harukii. Wengine anakuwa urisi. Yaani sasa hivi unaweza kuwa usipate maradhi, yaani usiwe na hofu la kwanza, wala usiwe na wasiwasi. Na halafu vitu tupunguze, kama chai nyingi ina sukari, kama vitu vya sukari sana kula sana, pia tupunguze sana. Mafuta pia tusile. Mafuta utumia sunflower, lakini sio mafuta yale ya oke mazito ya wanyama, ni mabaya sana. Na alafu leo wasiwasi, hofu. Maradhi ya sukari yanaua, wananchi tujitahidi kujiepusha. Na sisi tuliopata tuendelee kufuata miko na taratibu za madokta wanazotupa.
Asante.